Yo, ni aje kama kawa kama dawa, it's your boy again BMA Bowler kutoka 7 Media. Zaid, nakuaje kakangu?
Kwaje na kwaje? Shwari shwari.
Gucci.
Gucci.
Kutoka kwenye WOWOWO ilikupa ugumu gani tena kutafuta ngoma nyingine kwa sababu ya comeback?
WOWOWO mimi nilikuwa naita ni God gifted. Yani ni kama zawadi ambayo wasanii wengi wanayo. Yani unaweza ukapiga dude lako moja likaenda kupita kiasi, halafu zingine hizi zikawa zina kubrand au zinakupa ule mwendelezo wa kawaida. Kwa mfano Maua Sama anaiokote, Darasa na muziki, ingawaje wenzangu wamepiga madudedude mengine, lakini ile piki kubwa sana unakuta hajaifikia. Kwa hiyo kwangu mimi WOWOWO ni kama nilivyotokea huko kwenye underground sana, nikapiga fataki fulani likawa kubwa sana kiasi ambacho kwa character yangu na rap zangu mimi zilikuwa ngumu sana kwa kipindi kile watu kuzipiga kwenye maredio.
Kubwa.
Nafikiri nilikuwa sina network ya kutosha, ila ilikuwa surprise sana kwa sababu lilitokea mtaani, lilitoka mwezi wa 7 likaiti mwezi wa 10. Kwa hiyo naheshimu sana pia mwendo na naheshimu craft yangu au art yangu kusema ukweli, kwa sababu haikuwa kawaida, unanielewa, watu walikuwa wanaipuuza, lakini baadaye mtaa ukaitoa. Kwa wimbo kama huo kupiga comeback ya hivyo au kuipita hiyo, unahitaji baraka zingine, ingawaje nafasi zipo na uwezo upo.
Okay. Kuna vitu gani ambao wewe imeleta kwa Zaidi?
Mziki ni biashara, na ili watu wafanye nayo biashara wanahitaji kukuamini. Kwa hiyo WOWOWO ilitengeneza uaminifu mkubwa na wadau, nika network sana, nikazunguka karibia Tanzania nzima, nikajikusanyia kusanyia angalau uchache kidogo, na ikanibadilisha mindset ya mziki, nikiamini nilichokuwa nikifanya nyuma kilikuwa sahihi sana, ingawaje kilikuwa kinachelewa watu kukipokea.
Unazeeka right now imetoka Tafuta Bwana, uandishi wake pia ni wa tofauti. Zaidi akitaka kuachia ngoma huaga cha kwanza kwenye project zake anazingatia nini?
Kwanza naangalia soko lina miss kitu gani. Unajua soko letu la muziki wa Tanzania kuna namna watu wanaelekea uelekeo mmoja, yani fulani akitoa kitu fulani kikaonekana kikubwa, especially hawa wakubwa wakubwa, basi watu wote wanaenda upande huo.
Okay.
Sasa mimi nakuaga vice versa, nasema mimi nikienda huko sina package kubwa, sina ma story story ya mjini na nini, unajua zile sina capital ama mtaji mkubwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi ninachosema sema bana, mimi kwa sababu nyinyi mmeenda upande huu, mmeimba bata bata kwenye mapiano, mimi basi nitaimba huzuni.
Okay.
Nyinyi mkiimba kuwasifia wadada, basi mimi nitawasiliba wadada. Kwa hiyo mimi naamini kwenye ubunifu na utofauti sokoni, ili mradi tu watu wanipick mimi pale Kariakoo, badala ya kuweka nyanya nyingi, basi mimi nitaweka kitunguu angalau watu wakate kachumbari nzuri.
Huku vikuku kichwani patupu.
Diada ushafuzu kununa kauzu, umri ushakwenda unajiita sukari Zuchu, nasema kuolewa ni bahati bukuku.
Okay.
Unajua mwendelezo wa mitandao, utandawazi unatushepia sana dada zetu. Kwa hiyo kuna baadhi ya matendo wanafanya, unaona kabisa da, hii sasa huyu dada kazi.
Kazidi.
Huyu sasa da, mbona mama zetu si hajatulea hivi bwana, mbona tumekuwa kwenye misingi hii, kwa nini dada zetu wako hivi? Kwa hiyo dada zetu wamekuwa wakienda wakishindana na teknolojia kiasi ambacho unaweza kukuta kweli huyu dada hastahili kuvaa hivi alivyovaa. Sikatai watu kuvaa vikuku, fashion na nini, lakini kuna umri, kuna vitu lazima uvipunguze kidogo.
Kabisa.
Kwa hiyo tunasema bwana, huku vikuku kichwani patupe.
Kichwani hamna kitu.
Umri ushakwenda unajiita sukari Zuchu. Unasema kuolewa ni bahati buku, kwamba yani kwamba wewe mimi kuolewa nitaolewa tu, sio lazima leo wala nini. Lakini kumbe umri unaenda, unakataa washikaji, unataka kuchagua chagua watu fulani, unataka kupiga picha za mahoteli mahotelini nini.
Unaenda.
Kwa hiyo zile sometimes zinakuchelewesha, alafu baadaye unaendana na unaenda kukumbwa na misongo ya mawazo. Kuna namna unakwamishwa kwamisha na vitu vingi sana hapo katikati.
Zaid anahitaji nini kwa sasa hivi? Kwa sababu ukiangalia kichwa cha Zaid kina madini mengi sana, creativity ni kubwa sana ambayo kwenye uachiaji wa project zake. Zaid anahitaji nini sasa kufika anapopahitaji ama kwenda another step?
Wanasema art inacheza 5% tu, 95 zote huko ndo ma branding, ma capital, vitu vingi vinamjaza msanii.
Okay.
So sana. Kwa mimi nahitaji mtaji. Unaelewa mtaji? Sisemi kwamba mimi sasa hivi ni kama omba omba, lakini of course hata leo ukimtafuta Jay-Z bado atahitaji zaidi alichokuwa nacho. Kwa hata mimi pamoja na kwamba sina cha kutosha, lakini nahitaji mtaji wa kutosha kwa sababu kila sehemu kuna uwekezaji.
Sure.
Tunaweza kusema mziki uko mtandaoni tu, lakini mtandaoni kwenye kuna uwekezaji tena mkubwa tu. Kote huko ma YouTube, ma TikTok watu wanawekeza, mziki uzunguke uwafikie walengo. Kwa hiyo mimi nafikiri mtaji ndio kitu cha msingi sana.
Okay. Okay. Ni mtaji wa support wa aina gani?
Mziki ni bidhaa kama bidhaa nyingine, kama maji, kama sukari, kama nini. Ukizalisha tu peke yake hauwezi kufikia watu.
Watu.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachokihitaji mtaji ambao unaweza kusababisha nifanye research kwanza ya mziki duniani, kupata ma exposure huko, kufanya ma collabos, kupush mziki kwenye ma international media, kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu vitu vikubwa vyote havitokei hivi hivi.
Okay. Okay.
Watu wanaweka, tunasema tu jamaa kaiti, jamaa noma.
Sure.
Haitokei noma peke yake, noma inatengenezwa.
Okay.
Kwa hiyo ikitengenezwa noma inakuwa noma kabisa, kwa sababu kama vipaji, ukienda Mwananyamala sasa hivi unakuta watoto wengi wanaimba, wanachana.
Okay.
Ukienda kila sehemu unapoenda kuna vipaji vikubwa tu, lakini vile vipaji vinaishia tu, da jamaa mkali, ila basi.
Okay.
Sasa ile inaua sana, kwa sababu mwisho wa siku watu wanakata tamaa mapema na waendelei.
Okay.
Matokeo yake wenye mitaji saa nyingine hata kama sio wakali wanakuwa success.
Why Bella 9 pale?
Okay, Bele bwana ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, mshikaji wangu kabisa, yani nakumbuka hata wao walikuwa akinihimiza mimi nipeleke sehemu mbalimbali, kwa sababu kipindi kile mimi nilikuwa nishakata tamaa kabisa ya mambo ya media. Kwa hiyo Bele bwana, tuliagana, yani tulipanga tufanye kazi muda mrefu sana, lakini hatukuwahi kuwaza kutafanya kazi gani kwa muda, kwa sababu Bele alikuwa ananiaminia mimi sana.
Okay.
Anapenda namna ninavyofanya na mimi namwaminia yeye. Kwa hiyo inafika sehemu tunakutana tu, tunapiga story, tuna vibe, hatufanyi kazi.
Okay.
Hii Tafuta Bwana ni mziki wa miaka 4 nyuma, mimi nilikuwa nimeurekodi. Nakumbuka siku ya Bele alinipigia tu simu. Oya Zaidi vipi bwana? Ah bwana, mimi na idea wewe mzee, tumekaa muda mrefu tunapiga tu story kila siku hatufanyi kazi. Mimi na idea, twenzetu studio. Nikamwambia basi poa, tukapanga mida tukaenda studio.
Okay.
Bahati nzuri au mbaya, producer alichelewa kuja.
Kufika studio.
Basi bwana Bele, mimi nikaanza kumsikilizisha mawe yangu, 1 2 3 4 5 6, inatokea Tafuta Bwana pale ambayo tayari ishakamilika.
Okay.
Yaani ina verse zote mbili na chorus.
Mbili na pamoja na chorus.
Bele bwana akaniambia oya stop kwanza. Hamna kazi yote tutakayofanya humu mtu tunafanya sasa hivi.
Okay.
Producer kuja, ikabidi amrekodi Bele, akaanza kuandika pale akarekodi, ikatokea Tafuta Bwana. Kwa hiyo haikuwa tumeipanga hivyo kabisa kabisa. Yaani Bele tu alikutana naye akasema, mzee wangu au niambii kitu hapa.
Nachotakiwa kufanya right now ni kutembelea digital platform zote za ZAIID, kuanzia YouTube, kwenye Tidal, kwenye ma Boomplay, kusupport chama la wana.
Yeah. Sehemu zote. Chama.
Unazeeka, Tafuta Bwana, it's a hit song, it's a major.
Yeah.
Iko sasa hivi ni wewe tu, kazi yako ni wewe tu kuisikiliza muda wote, tumia, itakusaidia. Tena nyewe wadada inabidi muisikilize vizuri kwa sababu mnazeeka kweli.
Yeah man. Yeah.
Kwa nini hip hop inakuwa ngumu sana kwenda sokoni?
Mimi nafikiri tulie tu na wadau, kwa sababu muda mrefu sana ukiacha sasa hivi hapa hizi vibes za singeli, hip hop ndio muziki ambao ulikuwa unapendwa kuliko muziki yote kwenye majukwaa.
Okay. Okay.
Lakini pia ni muziki ambao umekuwa ukisonga wenyewe bila support kubwa ya wadau. Kwa wadau nafikiri kuna sumu alipewagwa muda mrefu, sijui ni nani, kwamba hip hop ni muziki mgumu, hip hop haiuzi.
Okay.
Lakini hapa ninavyoongea madogo kibao studio wanaendelea kutokea, wanafanya rap songs, wanafanya yani wako sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri mchongo uanzie kwa wadau, media kama hivi, kwa sababu leo nikiangalia top chart mimi hapa binafsi sikuti mziki wa rap.
Okay. Okay.
Na nikikuta basi mtu kafuse vitu vitu, labda mdundo wa kiafro pop, chorus kubwa, kaimba kidogo, umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani kuanzia media mpaka wadau wakibadilisha watu mindset, mimi nadhani tutakaa sawa na tutaweza kuwakilisha vizuri sana kwenye international vile vile kama wengine huko manchi mengine.
Okay. Okay. So, tukasema tujadili kidogo. Sio kwa ubaya, lakini hii nimeuliza kwa sababu ni nzuri, kwa sababu tunaangalia mziki wa hip hop upate thamani kubwa kama wenzetu wanavyopata, kwa sababu hata juzi kati tu hapa tumeona Fid Q alikuwa anafanya BONGOFLEVA Honors, na moja kati ya watu wakubwa wa Tanzania, ma legend wakubwa ni Fid Q.
Yeah, man. Yeah. Kabisa.
Alikuwa anafanya BONGOFLEVA Honors.
Yeah.
Lakini nadhani siku hiyo sio na siku kama sio siku inayofuata Marioo alikuwa anafanya birthday ya mtoto wake, ametimiza mwaka wa kwanza, lakini ukilinganisha utaona kwamba attention kubwa sana ilikuwa kwa Marioo.
Yeah. Yeah, nimeona na nifuatilia vizuri, na mi pia nilihoji mwenyewe moyoni nikasema da, imekuwaje huyu mzee anafanya tukio kubwa kama hili alafu Inakuja birthday ya mtoto wa mwaka mmoja, impact yake inakuwa vile. Turudi tu kule kule kwenye mipango mikakati. Nafikiri kwenye swala la promotion wise, pushing na kila kitu, sisi watu wa rap pia tunahitaji zaidi na zaidi. Yani sisi hatutaki tu hata kuimbia watu wa rap peke yao, tunataka kuimbia watu wote. Tunataka tuone kwenye show zetu kuna watoto, wa baba, wa mama, yani tupate watu wa Mbeya, watu smart, kila kitu. Mimi nafikiri hiyo ndio soko litakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mjomba Faridi, ingawa hatutaki kucompare sana, lakini tunahitaji matangazo zaidi ili watu wajue tunafanya nini zaidi, especially kwenye huu ulimwengu wa kidigitali.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ukiangalia mtu kama Fid Q kafanya vitu vingi sana nchini kwetu.
Legend, mzee wetu kabisa.
Legend kabisa. Kwa anahitaji heshima kubwa sana
Heshima kubwa. Wewe akifanya leo show Dr. Dre ambaye tu anaimba kidogo, anachana kidogo, anapiga beat sana, yeye tu anaweza kajaza uwanja.
peke yake.
Umenielewa bana? Akifanya show mjomba Snoopy pale shughuli, si unaelewa? Lakini sasa wenzetu ile culture kubwa kwao ni kama the traditional yao kubwa, lakini pia ni mziki ambao yani ni moja ya kitu kinachoingizia pato serikali yao.
Hatari. Okay.
Umenielewa, ya Kimarekani.
Sure.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakiangalia kwa mikono miwili, wanakiangalia kwa macho mawili sana.
Okay. Tulikuwa tuna enjoy sana zaidi hapa nyuma, tulikuwa tukiona makundi ya hip hop yanaungana kwa kutoa ngoma pamoja, project pamoja. Tulikuwa tunafurahi sana, tuna enjoy sana. Lakini sasa hivi sioni tena, sioni zile cameras za makundi tena ya hip hop kutoa ngoma pamoja.
Nafikiri tu maratiba za watu, lakini pia kwa mfano sisi makliki yetu haya mara nyingi yanakuwa ratiba binafsi zinaingilia, kwa sababu kila mtu anataka ajitengeneze mwenyewe. Mchiki labda Mawenge pale anaanza kutoa maalbamu yake ama project yake, watu wamzingatie. Nikki Mbishi anaanza kutoa vitu vyake, umenielewa? Na hata makundi mengine naona hivyo hivyo. Mfano Weusi unaona kabisa Jinako anapambana, mjomba nani kule Joe anapambana kutoa. Kwa hiyo nafikiri kila mtu sasa anajipambania ugali wake kwa muda huu, ili wakikutana kwenye makundi wao wameshashiba shiba kidogo.
Kila mtu ana mawe yake. Tunahisi kama tunahitaji, unahisi kama muziki wa rap unahitaji beef right now?
Mi sitaki kuita beef 100% kama ya ugomvi, lakini kuchangamsha, kukinzana, kushindana kisanaa ni kitu kizuri. Na sio kwamba ndo ukifanya beef ndo kwamba isaidie rap si iende, hapana.
Okay.
Beef inachangamsha, kama market iko pale inafanya watu kumbe kuna soko hili, unajua zile zinafurahisha, zinachangamsha, zinaburudisha. Kwa hiyo inahitaji vitu vingi ikiwepo hiyo pia.
Zaidi akipata hiyo nafasi ya kusign record label katika record label 4, WCB, Wasafi, Konde Gang, King Music pamoja na Next Level, kwa sababu ndio record label ambazo ziko kwenye game yetu zinazotambulika zaidi.
Record label inasaidia vitu vingi. Kama nilivyosema, mimi naweza nikawa nahangaika sana kupushi, kupeleka mbele, kuwaza maidia yangu. Kwa hiyo label ikiwa hapo, maanake inakurahisishia wewe kazi yako unakuta kutengeneza tu muziki.
Okay.
Obviously label ya Bongo ambayo iko success ni Wasafi. Yaani hizi zingine sawa, lakini bado hazijaonyesha ule ukubwa wa Wasafi.
Okay.
Kwa Wasafi wameona hapo dogo Pateni kapiga collab na Bidada hapo. Pateni ule muziki unaweza ukawa alikuwa nao muda mrefu na anaimba kila siku, lakini kapiga tu Wasafi wameweka mkono wao kidogo tu.
Kabisa.
Dogo sasa hivi anaimba kila sehemu, majukwani watu wanaimba.
Kaondoka.
Kwa hiyo nafikiri ile iko success sana, na tukipiga mchongo inakuwa mzuka zaidi, kwa sababu vitu vichache sana vinatokea vyenyewe. Zamani tulikuwa tunaamini ukiwa na kipaji au washabiki wa kawaida tu, mwanangu si Zuchu noma, si nani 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 noma, akiwa yuko mwenyewe yule, hawa wanaosema noma watamuona ajui kuimba. Kwa hiyo mwisho wa siku uwekezaji kwenye kila shughuli, sio mziki tu. Zalisha maji yako hapo, aweke ndani au yauze kwa mkono, afu mwenzako sasa apeleke matangazo kila sehemu, utajua faida ya promotion. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo promotion kibiashara ndo key ya success.
Okay.
Yeah, man.